Watalaffudhu binniyati jahran, na kutamka nia. Hapa nilikuwa nakusudia, hapa naambia nilikuwa nitakueleza. Kuna baadhi ya ikhwa ukiswali na wao, mtu aswali ubavuni mwako, Allahu akbar, sio imamu ashapiga, yeye huko nyuma, nawaitu usalli fardha salati al-isha lillahi ta'ala ma'muman, sijui nini, kuna vitu gani tena yataja humo ndani, tena kwa sauti bwana, mpaka yule mwenzake pale huudhika. Hakuna sunna hiyo ya kutamka tamkania bwana, nia ndani ya moyo wako tosha. Qul atuallimuna Allaha bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, Allah yajua kila kitu. Qul in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu, Allah subhanahu ya'lamuhu Allah, Allah yajua kile kilichoko ndani ya moyo wako. In tukhfu ma fi sudur au tubduhu ya'lamuhu Allah, yote yajua Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna haja ya wewe kufanya nini, hakuna haja ya wewe kumtamkia Allah na kumwambia mimi nataka kufanya hivi. Sheikhul Islam ameifananisha hii na mtu anayetaka kula, kisha akasema nawaitu an arfa'a hadhihi al-luqma thumma aj'alha ala fiya thumma amdaghuha thumma. Nani afanye hivyo? Tonge hilo nalitafuna sasa, nalimiza lifike tumboni, kisha linifai mwili wangu, kisha linifanye nini? Si wazimu. Sasa wewe uko hapo ubavuni wa muudhi ndugu yako Muislamu ambaye tayari ashaingia kwenye swala, Allahu akbar, Allahu akbar, moja moja, wewe na waitu ndio mmoja. Nafikiri si Sheikh Ibn Uthaymeen ama nani aeleza tukio hili Makka, jamaa mwenzake atakupiga takbira asikia izaaj tu, na waitu usalli fardha salat dhuhri kwa mfano 4 rak'atin lillahi ta'ala ma'muman fi masjid al-haram. Jamaa udhika, yatakisema Allahu akbar, subir subir subir, wa tarikh unsahau tarehe bwana, tarehe ngapi leo? Utaja na tarehe hiyo, msahau hiyo. Udhia huu ni udhia, na makhurafi wameingiza hii kitu kila mahali, kwenye udhu pia wameingiza, kwenye nini na waitu, kwenye somo wameingiza, kila mahali wameingiza. Sasa utawapata watu, baadhi ya watu Ramadhani hawezi kufunga mpaka afanyiwe manuizi, hawezi kufunga mpaka afanyiwe manuizi. Ikiwa hakufanyiwa manuizi aweza akawacha somo. Wako watu wako hivyo mpaka ambaye nawaitu sawma ghadin sawma ghadin an adai min yaumi. Asipofanyiwa hivyo ajua kesho somo yangu isihi. La wallah, nia yako iko ndani ya moyo. Hakuna hujja wala dalili ya kutamkania katika ibada yote.